Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqi, mlichokuwa nacho nyinyi kinakwisha, kilichokuwa mbele ya Allah kinabakia. Sehemu tatu hizo tu ndio unavyochomoa dola 500 zako zilizo benki, mamilioni yako yaliyo benki. Fahamu sehemu zako ni hizo tatu. Kama hujazila zikesha, sio zako. Kama hujavaa ikamalizika, sio ya kwako. Na kama hujatoa pia sio ya kwako. Ndio maana Mtume katika hadithi nyingine sahihi ambayo amekuja kusimulia, akawauliza swali Waislamu, masahaba waliokuwa mbele yake, ayyukum malu warithihi ahabbu ilaihi au ahabba ilaihi min malihi, ni nani miongoni mwenu anapenda sana mali ya warithi wake kuliko anavyoipenda mali yake? Wakamuuliza, ya Rasulullah, ayuhibbu ahaduna malahu akthara min mali, ayuhibbu ahaduna mala warithihi akthara min mali, vipi ataipenda mmoja wetu mali ya warithi wake kuliko anavyoipenda mali yake? Mtume akasema, naam, fa inna malahu ma qaddam wa inna mala warithihi ma akhar, mali ambayo ni yake ni ile aliyoitoa na mali ya warithi wake ni ile aliyoiweka katika hazina ikabakia pale. Na katika hadithi nyingine, juu kwa juu, kwa mwenye kuacha hazina mfano huo akajiondokea katika dunia na hazina iko pale pale, Mtume anasema man taraka kanzan, mwenye kuacha kanzi. Kanzi sio kanzu, kanzi ni hazina ya mali iliyo benki, iliyowekwa, iliyo hazina, iliyofichwa, iliyo pahala ikawa mwenyewe kafa kaondoka. Taraka kanzan walam yuaddi zakatahu, na hakuitolea zaka, hakutoa kwa ajili ya Allah katika akiba ile, mali ile, kanzu ile. Sema shujia muthila lahu yauma alqiyamati bishujaa aqra, muthila lahu yauma alqiyamati shujaan aqra. Mwenyezi Mungu ataitengeza mali ile ile, itakuja joka kubwa, joka kubwa limeitwa aqra, yani limekosa nywele katika kichwa chake kwa wingi wa sumu kali inayotembea. Joka ambalo limekuwa limepevuka mpaka limeotaota manyoya, limekuwa na kipara. Hili joka taakhudhuhu bilihzimataihi, litamchukua kwa mdomo wake ile. Na katika riwaya lahu zabibatan, joka hilo lina vichwa viwili au lina midomo miwili, linamkamata na kumzungusha mpaka linasimama katika nini? Katika shingo yake, alafu linamsimamia, linamwambia ana maluk, ana kanzuk, mimi ndo ile mali yako uloiweka hukuitoa, mimi ndo ile akiba yako ambayo hukuitolea sadaka wala zaka, sasa nakutesa mwenyewe. Usije ukateswa na mali yako, ndugu yangu Muislamu. Kuna watu wanahitaji mali hiyo, bali hawahitaji tu, ni haki yao, kwa sababu tumekusomea aya inasema haqqun ma'lumun, ni haki maalum, fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili, kwa anayeiomba, wal mahrum, na kwa maskini ambaye hana. Mtume saa salam anasema katika hadithi nyingine, kwa watu wenye kutumia vizuri hizo mali yao, assai ala armalati walmiskina walmiskin, mwenye kumwendea mbio akamlea mjane. Na kwa nini kataja mjane? Kwa sababu mjane mara nyingi ana watoto, na mwanamke inafika wakati hana chochote cha kuwalisha watoto wake, na wale watoto huwa ni mayatima, na huwa ni sahali kwake kuingia katika uasharati. Sisi huwa tunapiga kelele, binti fulani ni malaya, binti fulani hivi, binti fulani vile, lakini sisi kama sisi, ndugu zao, kaka zao, tumewasaidiaje wasifanye umalaya? Tumewasaidiaje wasihunike? Tumewasaidiaje kuhakikisha kwamba wanakaa majumbani muazzazatan mukarrama, wanajitambua kwamba wao ni akina nani, hishma waipate, kama wanavyosema katika udabaul arab, alhurru tamutu juan wala taakulu bithadiyaiha, mwanamke aliye huru anayejua uungwana ana khiari kufa njaa, lakini hali kwa maziwa yake mwenyewe au kifua chake mwenyewe. Yaani hafanyi uasharati akatafuta akasema nitafanya nini, vitoto hivi vinalizana, sisi tumewasaidiaje? Ndo Mtume akataja maksudi, asai ala armalati walmiskin, mwenye kumwendea mbio mtu ambaye ni maskini hana kitu, na yule ambaye ni mjane kaondokewa, kalmujahidi fi sabilillah, Ana thawabu za mujahid fi sabilillah, mwenye kuisimamisha na kuipigania dini ya Allah. Wa kalqaimi alladhi la yaftur, na mfano wake malipo atakayoyapata sio mujahidi tu. La pili, kama mwenye kusimama usiku anafanya ibada za sala bila kupumzika, anaunganisha usiku bila kupumzika. Na sio hilo tu, wakasaimi alladhi la yuftir, na mfano wake ni kama anayefunga funga ambayo ni chain, hana kufuturu wala kuladaku, anafunga magharibi anaendelea na usiku wake anaendelea na kesho anaendelea kufunga, la yuftir. Malipo yake mwenye kutoa kwa ajili ya kumsaidia mjane au kuwasaidia maskini. Umefanya nini wewe na mali zako hizo? Au unaona tu raha na furaha kwamba fulani anazo, ikufae nini? Mmoja katika watu wema anasema, iddakhir linafsika rahatan fi qabrika, jiandalie raha, jiandalie mambo mazuri kaburini mwako, tengeza kaburi lako. Waqallil min lahwika wa naumik, nafanya taklil, punguza mchezo, anasa, futa kabisa